Ndio maana nimekwambia mimi silalamiki, mimi sina malalamiko.
Why kufanya kazi na mkataba?
Wai inakuja kama H Baba mnaye nyinyi, mpelekeni kule. Ila kama H Baba ni mimi ndio nisikilize mimi. Mimi na yeye tuna makubaliano, mimi na yeye kulikuwa hakuna mtu. Tulikuwa wenyewe. Ndio maana tukamleta Awilo akalipwa. Wewe unajua mimi niko na asilimia ngapi pale?
Ndio
Sasa ndio maana nikasema hivi, akija kuzungumza na mimi nitazungumza. Yaani maana kwamba hivi kuna vitu ambavyo vipo katikati, siwezi kuvianza mimi kuvizungumza. Atakuja azungumze yeye. Mimi nimekwambia tu nimedhulumiwa. Kama kuna H Baba mwingine hajadhulumiwa sawa, ila kama H Baba ni mimi, mimi nimedhulumiwa haki yangu. Nimefanya kazi, nimeimba, nimecheza na ngoma ni mbili. Kuna ngoma hiyo na kuna ngoma pia ya chama. Sasa kama nimekosa chochote nisiongee. Mimi hata niite tu niambie bana shika buku, inatosha. Nasema nimelipwa. Yale malipo nitagawanya. 500 nitaipeka kwenye familia, 500 nitabaki nayo, mimi nitanua hata Big G nitatafuna. Nitasema asante nimepata. Sasa nisiongee ukweli. Aya, leo na kesho nimepata tatizo, nimesimama hapa, naomba msaada. Watu watasema nini? H Baba ulifanya ngoma kubwa, nyewe wenyewe mtaanza. Ulifanya ngoma kubwa sana, ilivunja rekodi zote, ulipiga hela sana. Kumbe maskini Mungu sina chochote. Msaada nitaomba tu.
Sawa. Na kuna hii tulipija interview, nafikiri ilikuwa ni ya simu, ulisema kwamba mpaka time ambayo unaingia location hakukuwa na nguo ambazo walikuwa wameandaliwa.
Nimevaa nguo ya mcheza show. Yaani amini ule ukubwa wote wa ile kazi. Mimi sikufanyia maandalizi yoyote. Sasa fedha natoa wapi?
Kwa maana Harmonize hana pesa.
Umeniuliza swali ndio nakujibu. Mimi nilivaa nguo ya mcheza show anaitwa Zungu. Yuko mle dansa mweupe. Kauliza wale wacheza show, suruali yake nyeupe ndio nimevaa mimi. Yeye kajiandaa, kaisha jishonesha zile nguo zake zote nini za draft draft, nyuma background wamedesign kabisa draft draft. Mimi naenda pale, nimeenda pale na familia yangu. Uweze amini. Muulize Flora atakwambia. Nilikuwa na watoto wangu siku hiyo. Siku ya video niko na watoto wangu. Nafika za jamani nguo, anambia ha, swala nguo bana wewe utajijua mwenyewe. Wimbo mkubwa. Awilo kapewa fedha, ameenda sasa amejiandaa. Mimi hakuna kitu. Usiwe mkweli. Nikavaa suruali ile, uzuri tu na t-shirt nyeupe. Ndio nikakaa pale kwenye attitude. Lakini angalia wao walikuwa wamepiga makoti, wamefanya nini, wamejiandaa. Mimi hakuna kitu. Lengo lote ni kwamba tusifanye maandalizi ya H Baba. Sasa kama haufanyi maandalizi ya H Baba, una maana gani? Ukubwa upo hivyo, ukubwa kuwa mkubwa pia wape na wenzio wawe wakubwa. Sasa mimi kivaa vizuri na wewe ndio sifa kubwa. Kwa hiyo mimi kile sikukipenda. Na uzuri siongei kwa kujificha sababu yule dansa yupo, nilivaa suruali yake na nimemvua, yani hata kucheza pale huwezi amini maskini na Mungu. Kwa sababu ile suruali aliyovaa yeye ndio uniform pale. Mimi ndo nikamvua. Sasa niambie, ni haki au ni sawa? Haya, wimbo tena unatoka unafanya vizuri, usinipe chochote kweli? Lile uno lote lile. Yaani najituma pale, chi baba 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 tena bure. Ah jamani, tuweni na huruma jamani. Tuweni na huruma bana jamani.
Okay, H Baba, umezungumzia kuhusiana na ya kutokulipwa kwenye ngoma yako ya Attitude, lakini pia ilikuwa ni kama tegemeo lako kutoka kwa familia yako na mahitaji ya watoto wako. Hii inaweza ikaingiliana na ile minong'ono ambayo ilikuwa inaendelea kwamba H Baba alikuwa anategemea kila kitu kutoka kwa Harmonize, ukianza katika ishu ya ada ya watoto wake, lakini pia anapokaa, anapokuja da, lakini pia kuhusiana na ishu ya maisha yake kiujumla, anamtegemea Harmonize na ndio maana akamfanyia vile. Hii inaingiliana.
Yaani cha kwanza nimekwambia sijawahi kulipwa fedha yoyote. Sasa bado hujaelewa hapo kitu gani? Yaani sijawahi kulipwa fedha yoyote. Huyu ni kati ya waandishi wa habari ambaye alikuwa ananifuata, anajua mimi naishije. Ushaelewa? Mimi nilikuwa naishi kwa pesa yangu mwenyewe. Mimi nikija dada milioni 20 inaisha. Narudi tena Mwanza na biashara zangu kule za magari. Nauza tena gari, nakuja tena. Napambana, kelele utazisikia chibaba baba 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 chibaba. Hapo na hela mfukoni zikisha narudi tena Mwanza. Kwa hiyo nakuja kumbalance ndugu yangu. Ushaelewa? Na lengo la ule wimbo Attitude ni yeye. Kakaangu, mimi na wewe kwa heshima tumekaa muda mrefu. Sasa ni zamu yako. Ogopa hiyo kauli. Sasa ni zamu yako na kutoa na wewe ufanye maisha yako. Alhamdulillah, jambo wa nikaambia sasa huu wimbo unaenda kuwa mkubwa. Hapa cha kufanya tumuongeze Awilo. Awilo chap kazama.
Awilo wewe ndio uliosuggest.
Basi nikuonyeshe paka huku tunavyowasiliana mimi na Awilo.
Tuonyeshe.
Kwanza mara kwanza kama tunakumbuka Harmonize aisha kumpost Awilo akasema Awilo atafanya kazi na H Baba. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Baada ya hapo mimi nikamwambia Sir Awilo yupo. Awilo alikuwa ameshakuja. Awilo ana manager yake anaitwa Rio. Ni mshikaji wangu ambaye anaishi London. Aishakuja sasa hivi yupo pia. Tukaongea naye fresh fresh. Tumefanya kazi, tumemaliza fresh. Sasa mimi na yeye ndo tumebakia. Na yeye hakuamini kama ngoma itafanya vizuri. Mimi nikamwambia hii ni Afropop, itafanya vizuri. Ilivyovunja rekodi zote sasa. Mimi sina neno. Maskini ya Mungu, mimi ahadi nilizopewa zile, mimi nasubiri, nimekaa zangu kimya. Huwezi amini. Akaja promoter mmoja bana katoka Marekani bana, H Baba bana, kuna show nini na nini na nini na nini hivyo. Harmonize H Baba tour Marekani sababu ya Attitude. Fresh, jamaa ka pay kila kitu kamaliza. H Baba passport chap chap, kila kitu fresh. Mambo yote yako sawa. Jamaa kasafiri akarudi Marekani, anasubiri sasa apokee wasanii wake. H Baba yupo, amewekwa mtu mwingine. Sasa hebu niambie, wewe unanipenda? Tuongee sasa ule kiubinadamu sasa, ni kila kitu kiko tayari. Mimi nishaaga mpaka nyumbani Mwanza. Nimeaga tayari, begi nimebeba, pasipoti ninayo tayari, kila kitu ninacho. Jamaa kaishaondoka, kila kitu kinaendelea vizuri. Umenikata jina, umemweka mtu mwingine. Sio miezi mitatu. Alafu unarudi unanichekea, blaza hii. Huo ni unafiki. Kabisa, I swear to God, huo ni unafiki. Mimi nilivumilia sababu ya heshima. Huo ni unafiki. Usiniletee unafiki mimi kwa sababu mimi yale ni maisha yangu. Umenipromise. Na jamaa aliyekuja kaja, mimi nimetembea sana yule mshikaji. Mpaka Kigoma nimeenda naye yule mshikaji. Anaitwa DJ Storm. Naongea naye mipango mizuri tu, kila kitu kiko bana, hichi wewe njoo kule, afu kuna nafasi zingine 1 2 3 4 5 hivyo. Kata jina. Alafu unasema wewe unanipenda mimi. Unanipendea kwenye nini? Unataka kunitumia alafu baadaye unitupe pembeni. Ndio maana ukiona nguvu kubwa ikahamia kwa Mwijaku. Hapa tumzime H Baba hapa, hapa tumzime H Baba. Yaani hapa H Baba tumzime kwa sababu ya ngoma ya Attitude. Yaani naishi na watu vizuri, nawaheshimu sana, kaka zangu akina H Baba. No. Usiongee kaka zako akina H Baba. Kwanza hata ile siku anamzungumzia Dully. Kiukweli mimi sikujisikia vizuri. Airport. Oh, Dully alikuwa anaomba sijui nauli, sijui namtumia, sijui kushoot video, sijui nikamtumia 150,000. Ni vitu vya kuzungumza. Kwa heshima ya Dully. Dully ni mwasisi wa Bongo Flava. Dully ana heshima yake. Mimi mwenyewe nimetoka Mwanza kwa sababu ya Dully. Yaani Dully ametuhamasisha sisi mpaka tumekuwa kina H Baba. Inabidi tumheshimu. Unajua watu wajue H Baba ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua.